Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting umemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kushuhudia Yanga ikiondoka na ushindi wa magoli 3-2. Na baada ya mchezo wa kumalizika tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga kuhusiana na ushindi huo.
Umeutazama mchezo, kwanza hongera kwa ushindi wa bao 3-2.
Asante, nashukuru.
Umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kwa kweli Metacha ametukwaza.
Metacha amekukwaza kipi?
Amenikwaza, magoli alikuwa anarudishwa. Magoli yenyewe alikuwa anarudishwa, kwa kweli mimi sikuwa sielewi.
Kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu kwa ujumla licha ya kupata ushindi na kuruhusu mabao mawili kinakupa mtazamo gani kuelekea michezo inayoendelea?
Mimi wachezaji wamecheza vizuri, ingawaje wachezaji kuna makosa madogo madogo sikatai. Lakini sasa kwa Metacha magoli yaliyofungwa toki angalia sana sielewi mimi mpaka sasa hivi.
Lakini Metacha alikuwa hachezi peke yake, kuna mabeki pale.
Hata kama kuna mabeki hatukatai, si kuna mabeki? Basi na wewe basi jitahidi basi kudaka.
Kwa hiyo sherehe haijapendeza kwa sababu ya Metacha.
Metacha amenikwaza. Metacha amenikwaza. Na mimi nilikuwa naomba engineer kama anasikia, Metacha yani hafai kuchezea kwenye hii timu.
Yaani kwa mechi ya leo unaweza kumtoa Metacha kwamba asicheze katika mechi inayofuata?
Mimi sijapenda. Kwa kwanza yuko Kabwili, yupo Mkenya yule, bora mara 20. Kwa unaonekana sasa kama anatuuza. Wewe unaonaje? Hatupigi bei yule. Wewe unavyomuona hatupigi bei.
Utamuuzia nani sasa?
Anakuambiaje uone kama anatupiga bei? Wewe unaona magoli yale anofungwa Metacha. Draw nyingi zimepatikana. Yaani njoo nikwambie. Draw nyingi zimetoka kwa Metacha. Draw nyingi alipata Yanga ni za Metacha.
Lakini timu ilikuwa ifungi magoli katika draw zilizopita. Ilikuwa inafunga magoli machache na Metacha anafungwa magoli machache.
Lakini kwa kweli mimi Metacha sijafurahiwa.
Kwa tatizo la leo ni Metacha.
Simpendi mimi. Yaani ile ni duka. Linajionyesha dhahiri kusema yani sio mzuri. Sio mzuri. Mimi ni mkongwe kwenye mpira, huwezi kaniambia kitu. Toka 82 nafuatilia mpira. Lakini kwa Metacha ile duka.
Nadhani labda Metacha inawezekana kuna vitu anasumbuliwa navyo, labda kisaikolojia haiko vizuri.
Sasa kama anasumbuliwa navyo, mshahara anapata. Nasikia yule yani ni mlevi, labda alikuwa amelewa jana usiku.
Lakini mpira ndio ulivyo, mambo siku hazifanani.
Nasikia ni mlevi. Nasikia yule ni mlevi, labda alilewa jana usiku. Huwezi kufanya vile kuwatukana wananchi. Sisi ni wananchi na sisi ndio tuliomwajiri.
Kwa safari za ubingwa tusemeje kwamba hauoni kama timu hii yenye Metacha inaweza ikachukua ubingwa?
Mimi nasemaje na natoa onyo, na kama mwanachama wa Yanga nilikuwa naomba kitu kimoja tu. Metacha kwanza apumzishwe pembeni. Wapo magolikipa, yupo Kabwili, yupo Mkenya, wadake.
Kwa Metacha peke yake anaweza kuwakosesha ubingwa msimu huu.
Akae tu pembeni, anaonekana duka.